Siku za hivi karibuni kumekuwa kwenye taarifa za mitandao na magazeti, kumekuwa na taarifa zilizokuwa Watanzania wanazipata zinazohusu masuala ya upotoshaji wa maadili ya watoto mashuleni kwetu, pamoja na tabia chafu ambazo zimekuwa pengine zikifanywa kwenye baadhi ya taasisi zetu za elimu, ambazo tulipeleka timu ya kwenda kufanya uchunguzi na ripoti ya timu hiyo itatolewa hivi karibuni. Sasa kutokana na mambo hayo, tukaona kuna umuhimu kwa wizara yenu, kwa maana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tuje na kitu ambacho kinaweza kikawafanya Watanzania wakapata nafasi ya kutoa taarifa, tukaweza kupata taarifa kwa wakati ili tuweze kuzifanyia kazi. Kama pengine kuna Mtanzania yote atapata taarifa au kuona jambo lolote ambalo linakwenda kinyume na maadili, miongozo na taratibu za elimu nchini kwetu kwenye taasisi zetu za elimu, aweze kutoa taarifa, tuweze kupata taarifa kwa wakati na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa maana hiyo, wizara imeandaa kituo cha huduma kwa wateja, kwa maana ya call center. Hiki kituo cha huduma kwa wateja cha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndicho ambacho kitaweza kuwa kinapokea taarifa, na kituo hiki kitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo mtu yoyote, Mtanzania yoyote atakayeona jambo ambalo sio jema, ambalo linakiuka miongozo, tamaduni na maadili yetu kwenye taasisi zetu za elimu, taasisi za elimu kwa maana ya shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo, basi anaweza akatutaarifu kwa kutumia namba za kituo hicho. Namba za kituo hicho naomba nizisome, ni 026216027 0. Hii ni namba ya simu ya mezani, naomba niirudie: 026216027 0. Hii ni simu ya namba ya mezani, na simu ya namba ya mkononi ni 0737962965. Naomba nirudie: 0737962965. Na kimsingi kituo hiki cha huduma kwa wateja tunategemea kupata taarifa zinazohusu malalamiko au taarifa zozote zihusuzo ukiukwaji wa taratibu na miongozo ya utoaji elimu kwenye taasisi zetu za elimu. Narudia kusema shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo vya elimu, na pamoja na mambo yote yanayohusu ukatili na uvunjifu wa maadili kwa mtoto hasa mashuleni na ambayo yanakiuka utamaduni na mila na desturi za Kitanzania. Kwa hiyo mtatupigia simu wa Tanzania, mtatupa taarifa ili kusudi wizara yenu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iweze kuchukua hatua stahiki. Na jambo moja la msingi tu ni kwamba mtu yote atakayetoa taarifa, tunawatoa wasiwasi kwamba taarifa hizi zitakuwa ni siri na mtoaji taarifa hawezi kubainika, na pia atalindwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Watanzania wote muwe huru na muwe na amani katika kutoa taarifa ambazo zinakwenda kinyume na miongozo, taratibu pamoja na maadili ya Kitanzania kwenye shule zetu, ili kusudi kuweza kumkinga na kumlinda mtoto wa Kitanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.